Ikiwa ni Jumatano ya tarehe 21 mwezi ni wa Februari mwaka 2023 24. Natumai mzima wa afya popote ulipo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga na tunaanza moja kwa moja ambapo mkutano wa siku tatu wa baraza la mawaziri unaofanyika eneo la Naivasha unakamilika hii leo. Rais William Ruto leo asubuhi amekutana na mawaziri, makatibu wao na maafisa wengine wakuu serikalini. Mkutano huo ulianza siku ya Jumatatu alipokutana na mawaziri pamoja na wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza. Hapo jana rais alikutana na mawaziri na wenyekiti wa kamati mbalimbali za baraza la magavana. Rais anatarajiwa kuhutubia kikao cha waandishi wa habari, swala kuu likiwa ni hali ya uchumi wa nchi. Na kwa hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu Ken Gachuhi ambaye yuko katika eneo hilo la Naivasha kutoka siku ya Jumatatu, anafuatilia taarifa hiyo. Gachuhi, wapo unanipata, tupe kina cha taarifa hiyo.
Naam, ni kweli kabisa, tunangoja Rais William Ruto afike mahali hapa ili kutoa taarifa yake ya kufunga mkutano huu ambao ulianza siku ya Jumatatu. Ni mambo tofauti yamekuwa yakizungumziwa hapa hii leo asubuhi, Rais William Ruto akikutana na mawaziri, makatibu katika wizara mbalimbali pamoja na maafisa wakuu serikalini, ikiwemo wale wa mashirika tofauti, ikiwemo ile ya kuokota ama kuokota kodi KRA, ikiwemo ile ya kukagua hesabu za serikali ama Auditor General. Maafisa hawa wamekuwa wakijadili masuala tofauti ambayo yameibuka katika mkutano ambao huu ulikuwa umeanza hapo Jumatatu. Ni masuala ambayo yalikuwa yanaibuka kila siku, kila siku kulikuwa na masuala tofauti ambayo yalikuwa yanahusu afisi hizi, na sasa hii leo wakiwa wanafunga mkutano huu kwa kujadili ni vipi pengine watakuwa wakisuluhisha ama ni njia gani itafuatiliwa katika kutimiza mambo ambayo viongozi tofauti hapa waliweza kutaja katika mkutano huu. Siku ya Jumatatu Rais William Ruto alikutana na wabunge wa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, ambapo wabunge hao walizungumzia masuala tofauti ikiwemo lile swala la kutafuta ajira katika nchi tofauti nje ya Kenya, ikiwemo lile taifa la Saudi Arabia, ambapo baadhi ya wabunge walisema kuwa hawakuwa na ufahamu wa vile kazi hizo zilikuwa zikipeanwa ama zikiwafikia wananchi, na rais akawasuta akisema kuwa ni jambo ambalo amekuwa akitangaza kwa magazeti na pia katika mikutano yake ya hadhara. Na pia siku hiyo waliweza kuzungumzia swala la bajeti ambayo ishafika katika bunge la taifa, ambapo itajadiliwa na kupigwa msasa kabla ya kupitishwa na kupewa Rais William Ruto kuipitisha. Na kwa sasa hapo jana Rais William Ruto aliweza kuwa na kikao na mawaziri pamoja na magavana ambao ni wenyekiti katika baraza la magavana, wenyekiti wa kamati mbalimbali, na kujadili masuala ambayo yanahusiana na serikali za kaunti ama masuala ya ugatuzi. Magavana wakiongozwa na mwenyekiti wao Gavana Anne Waiguru wakisema kuwa baadhi ya maafisa katika serikali kuu wamekuwa wakifanya kile aliita kama kudunishwa kwa serikali za kaunti kutokana na kile wanasema ni kama kumekuwa na mvutano baina ya maafisa wa serikali kuu na maafisa wa serikali ya kaunti katika kutimiza baadhi ya mambo tofauti ama masuala tofauti ya serikali na kutoa huduma kwa wananchi. Na pia hapo jana magavana pia walikuwa wanataka kuongezewa ule mgao wao wa serikali za kaunti kutoka bilioni 391, na serikali kuu ikisema kuwa magavana walitaka wapewe bilioni 450 kila mwaka, lakini magavana ama serikali kuu ikasema kuwa chenye kinaweza patikana kutoka kwa hazina kuu kwa sasa ni bilioni 391. Na sorry, hilo ni suala ambalo linaendelea kuzungumziwa na baadhi ya mawaziri kutoka Wizara ya Fedha ili kuona kwamba kuna maafikiano katika swala hilo. Na hii leo rais alikutana na mawaziri hao kupiga msasa mambo ambayo yalijadiliwa hapo jana na hapo juzi, na tunatarajia kwamba rais atakuwa akitoa taarifa yake, na kulingana na wale wanafahamu kuwa ni kipi rais atakuwa akizungumzia hii leo, ni kwamba rais atakuwa akizungumzia swala la uchumi wa nchi. Hapo jana waziri wa fedha aliweza kutuarifu kuwa Uchumi wa nchi ya Kenya uliweza kukua kwa asilimia 5.6 mwaka uliopita, na kwa sasa tunatarajia rais atakuwa akieleza ni vipi serikali itakuwa ikifanya kuhakikisha kwamba asilimia hii inaweza kuongezeka ama kufikisha kilele katika kuhakikisha kwamba ile cost of living ama zile changamoto ambazo zinakumba wananchi katika nchi hii zinaweza kutatuliwa. Tutakuwa tukiwajuza watazamaji wetu hapo baadaye.